Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, siku nyingine tena nakukaribisha kwenye ukumbi huu, na tuna furaha kubwa ya kuweza kuwa nawe katika ukumbi huu katika kipindi hiki. Insha Allah tunataraji kwamba ubuheri wa afya popote pale ulipo na unaendelea kuzipokea rehma na baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kutoka kwetu pia sisi hatuna complain, hatuna malalamishi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Allah anasaidia, mambo yetu yanakwenda kadri ya vile ilivyowezekana, na hatuna zaidi ila kumshukuru Mwenyezi Mungu peke yake. Ni furaha kubwa tunayo kwa kuweza kuungana nawe katika kipindi hiki, na leo tunaendeleza msururu wa vipindi ambavyo kwamba vimekuwa vikikujia vikizungumzia utu wa mwanadamu, shakhsia ya mwanadamu, lakini hasa tukienda kwenye kiini. Kipindi hiki hasa kinazingatia kiini cha mada hii ambao ni jinsi gani tunaweza kuujenga utu wetu au shakhsia yetu. How can I improve my personality? Vile nilivyo sasa hivi, nafanyaje mpaka niwe mtu bora? Nafanyaje mpaka niwe kiungo bora katika jamii? Ndio mada kuu inayozungumziwa katika kipindi hiki. Mimi ni mwendesha kipindi tu, lakini Sheikh ambaye kwamba anajiunga nasi kuweza kuhakikisha kwamba mada hii unaipata barabara kabisa si mwingine ila ni Sheikh Ahmad Haj ambaye tumekuwa naye kutoka mwanzo wa msururu wa vipindi hivi, na leo hii pia vile vile kwa taufiki ya Allah ameweza kuungana nasi katika studio hizi tuweze kumkaribisha na tuweze kufaidika sote kwa pamoja. Karibuni sana Sheikh Ahmad Haj.
Naam, Maulana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh, Maulana Sheikh.
Sheikh, kwanza kabisa nina furaha sana ya kuweza kukutana nawe kwenye ukumbi huu.
Naam. Aha.
Karibu tena kwa kuweza kuchukua nafasi na fursa ya kututembelea Sheikhna.
Ni kweli. Shukran tena sana. Naam. Mhm.
Ahlan wa sahlan fikum.
Shukran tena sana.
Nafikiri hii bashasha itakuwa huko ulikotoka.
Shukran tena sana. Naam.
Kule kwetu tunasema huko ulikotoka sio kubaya.
Naam, naam.
Yeah.
Nafikiri inaweza kuwa kinyume, yaani huko ulikotoka wewe sio kubaya na sio pabaya.
Hamna shekhe. Kule ni maji ya chumvi tu.
Kweli kabisa.
Yeah.
Shukran tena sana, shukran.
Ahlan wa sahlan.
Maulana, kabla tujaanza mada na tungependa kutaja hadithi moja ya kutoka kwa Luqmanul Hakim, ambaye kwamba Luqmanul Hakim watu wengi tu wanamsikia, lakini watu wachache ndio wanaomsoma, lakini watu wengi sana wanamsahau, wanapuuzilia, lakini lao wakifuatilia maneno ya Luqmanul Hakim wanaweza fika mbali sana.
Naam. Mashaallah. Wanaomsoma na kumfahamu.
Anasema katika maneno yake kumwambia mtoto wake, ya bunayya inni khadamtu arba'amiati nabiyin, kwamba mimi nimehudumia manabii 400, 400.
400. We.
Yani inamaanisha wakati wake kulikuwa manabii mbalimbali, na hata wengine wanasema kwamba nabii huyo Luqman alikuwa wakati wa Nabii Hud. Naam. Sasa katika nini anasema kwamba inni khadamtu 400 nabii, mimi nimefanya kuhudumia manabii 400, lakini anasema wa akhadhtu min kalamihim, na nimechukua tu katika, nimechuma katika maneno yao arbaa kalimat, maneno mangapi? Manne peke yake. Yani manabii ndiyo maneno manne peke yake.
Kutoka kwa manabii 400. Maneno manne.
Anasema kitu cha kwanza, idha kunta fi sala fahfadh qalbak, utakapokuwa katika swala hifadhi moyo wako. Kwa ajili wanasema maulama wetu kwamba moyo ni sawa na ndege, Wakati ambao kwamba mtu anapoingia katika swala, ile moyo wake ule ni sawa na ndege ambao kwamba unapaa wakati wote.
Mashaallah, mashaallah.
Sasa ili akuwe aidhibiti, awe ni mwenye kuidhibiti katika swala yake, lazima awe ni mwenye kuhifadhi moyo wake wakati ambao kwamba yuko katika swala.
Katika swala.
Na tunapata katika vitabu vya maulama wetu, mfano kitabu cha Imam Khomeini ile ambayo kwamba inaitwa Arbauna Hadithan, anaweza kuelezea vipi mtu anaweza hifadhi moyo wake wakati ambao kwamba yuko katika swala.
Mashaallah.
Nukta ya pili anasema wa idha kunta ala almaida fahfadh halqak, utakapokuwa mezani hifadhi koo yako. Yani wakati ambao kwamba mtu anatafuna, sitafune chakula kwa uroho, wakati mtu anapomeza simeze kwa uroho, yani awe ni mwenye kupima sana ile nini yake, unajaribu kubalance.
Una balance mwendo wako.
Naam, naam. Alafu ya tatu anasema wa idha kunta fi baiti lghair fahfadh ainak, na wakati ambao kwamba utakapokuwa kwa nyumba au ugenini, jaribu sana kuhifadhi macho yako.
Ya tatu. Mashaallah.
Kivipi? Yani kuhifadhi macho yako ni kwamba baadhi ya hadithi zinaelezea kwamba chochote ambacho kwamba utakacho, aibu yoyote ambacho kwamba utakachoona kwa mwenzako, jaribu usiwe ni mwenye kuyasema, yahifadhi kabisa ya
Hapa umeingia sehemu ambayo si kwako nyumbani.
Naam, naam.
Umekaribishwa kwa mtu.
Ndio, ndio.
Upo nyumbani kwa mtu.
Naam.
Hifadhi macho yako kwa maana ya kwamba usiwe ni mwenye kufuatilia wala kuangalia huku na kule.
Kufuatilia mambo Naam.
Kuwa mtulivu na
Kuwa mtulivu, naam. Na Mchache wa kuchunguza.
mchache wa kuchunguza yani. Ni sawa na kusema kwamba usichunguze.
Naam, naam. Usijaribu kuchunguza mwenzako. Wakati ambapo kwamba tunaona hizi tabia sisi wengi tunao.
Maal asaf, naam.
Na maal asaf shadid, hizi tabia wengi tunao.
Kwenye jamii yetu.
Yani unaenda kwa mtu, utakapoingia kitu cha kwanza tu, hata wengine Maulana wanathubutu kupiga picha nyumba yako. Yani ile kwamba umeenda jikoni ndo unamwandalia shekhe ndo anapiga picha nini na nini.
Subhanallah. Subhanallah. Ajib.
Ilitokea wakati mmoja kwamba kuna mtu aliingia kwa mwenzake, anamzuru nini na nini, kwamba kitu fulani tu imeketi vibaya, shekhe anapiga picha nini, lakini sasa kumbe picha baadaye mwenye nyumba alikuwa ni mwenye kuona, na ni masuala ya kiaibu. Kwa hivyo wakati ambao kwamba mtu anapozuru mwenzake ni vizuri sana awe ni mwenye kuhifadhi kila kitu ambacho kwamba yeye anachoona ya mwenzake.
Mashaallah. Leo utasikia watu wanabeba maneno, shekhe, mtu kwa nyumba ya mtu anakuambia hapa amenunua bana TV ya inchi 50 na 80 na.
Naam, naam. Mpaka TV ya nchi ngapi?
Nasema hata rangi basi mtu apake hata rangi, shida ni nini?
Na kabisa,
Wewe una kazi gani hapo? Ndipo anapoishi.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Haujui mfuko wake, hujui kwa nini hajafanya, au udogo au ukubwa wa nyumba yake inakuhusu nini?
Naam, naam. Ni kweli kabisa. Wa nyumba yake. Sasa ni kitu kama hicho. Kwa hivyo hiyo ni nukta ya tatu, idha kunta fi baiti alghair fahfadh ainak. Ya mwisho kabisa, wa idha kunta baina alkhalqi, na utakapokuwa, na hii inahusiana na masuala ya mujtama.
Naam.
Na inshallah mada hizi zitakuja baada hizi nuqat. Anasema wa idha kunta baina alkhalqi, na utakapokuwa baina ya watu, yani wakati ambapo kama mtu yuko na watu wengine, anaamiliana na watu wengine, fahfadh lisanak, hifadhi sana ndimi, hii ndimi yako. Yani ulimi shekhe ni kitu kibaya sana ambacho kwamba kinaweza kutufikisha mbali sana. Waswahili Maulana wanasema kwamba kuna bibi ambaye kwamba sisi tulikuwa naye kitambo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukua, saizi yuko mbele ya haki.
Allah amrehemu inshallah.
Mwenyezi Mungu amrehemu. Nakumbuka tukiwa wadogo, na haya maneno sitawaisahau. Nilikuwa mdogo, lakini mpaka wa leo nakumbuka.
Naam. Naam.
Wakati mmoja aliniita, nilienda kwake kumzuru, akaniambia tu, kijana wangu, mjukuu wangu, na kuomba uhifadhi haya maneno kwamba ulimi ni kibiriti.
Mashaallah.
Utakapowasha afika hadi Ulaya. Yaani ulimi wako huu vile utakavyotumia itakufikisha mbali sana, tena sana.
Uweza ukatoa maneno yakawasha moto, kaharibu, katengeneza kuchoma kule.
Yakawasha moto na vitu. Kabisa. Naam. Yakachoma huku, yakachoma kule. Na hivyo ndio vile tunavyoona Maulana katika utumizi wa elimu wa ulimi ambaye kwamba inshallah baadaye itakuja.
Na kweli Sheikh, ni nukta nne chache kama alivyosema, lakini ni nukta zenye yani zenye mazingatio, yani anapofanya mtu mazingatio katika nukta kama hizi, hatman na imani kuna kitu
Naam. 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 Naam, naam.
Kuna kitu, naam.
kitabadilisha katika mwenendo wa maisha yake na hususan mwingiliano, kwa sababu swala la ulimi, swala la macho kama ulivyosema, kuchunguza, nafikiri amekusudia kuingia kwa nyumba ya jirani, lakini generally pia kuchunguza maisha ya mtu.
Ni kweli, ni kweli. Naam. Naam. Naam.
Unaweza kuwa hujaingia kwake, lakini labda umekutana naye sehemu, unaona, ukawa unaanza kuangalia mavazi yake na aina ya maisha anayopitia na nini.
Kuchunguza tunaweza panua kabisa yani. Naam. Naam. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Nafikiri generally namwangalia kwamba huku kuchunguza macho yako, ulimi wako na kile kinachopitia mdomoni mwako kwenda tumboni pia ni cha halali, ni cha haramu, unakila kwa system gani.
Naam. Mdomoni mwako. Naam, naam. Naam, sala yako.
Kwa hivyo naona ni maneno machache ambapo atakapoyazingatia mtu itambadilisha from aina fulani ya personality mpaka personality tofauti nyingine.
Naam. Naam, naam. Kwenda kufikia sehemu fulani.
Naam.
Naam, naam. Na pia tunahusia wale ambao kwamba wanatufuatilia kwamba tungependa tu kwamba tuwakumbushe kwamba mwanzoni tulisema kwamba kuna vitu na inshallah itakuja, kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba ni lazima ili mtu afikie katika natija nzuri ya kujenga utu wake, ni lazima kila siku awe anafanya mazoezi, kwamba ajiangalie mwenyewe, mimi niko na upungufu upande gani, awe ni mwenye kuangalia kwamba upungufu wangu ni huu, kama upungufu wangu ni huu, nijaribu kila siku kuirekebisha. Nikimaliza na upungufu A, naenda kwa upungufu B. Nikimaliza B naenda kwa C, hivyo mpaka
Ile kwamba bana, mimi ninaongea sana, nina maneno mengi, hebu nijaribu katika haya maneno yangu nitumie kichungi kidogo.
naam. Ndio. Umekuja na nukta nzuri sana.
Inawezekana mimi ni mtu wa kuongea sana.
Naam.
Sasa sijui katika mazungumzo yangu ambayo mimi naona ni kawaida, huenda nikarusha maneno hapa na pale
Ni kweli. Naam, naam.
yakamuudhi mtu, na inatokea.
Yakumudu, ni kweli, ni kweli.
Unajua wanasema si kila, hata kwenye istighfar kuna wakati unafanya istighfar kwa makosa ambayo kwamba yanajulikana na unayajua.
Naam. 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 Ndio, ndio.
Lakini kuna wakati mtu anafanya istighfar kwa makosa ambayo hayajui. Yaani kuna makosa ambayo sisi tunafanya hatujui kama ni makosa.
Naam. Naam. Ni kweli kabisa.
Nasikia mtu anaomba kabisa msamaha bana kwa wale ambao kwamba nimewakosea kwa kujua wanisamehe, na kwa kutojua pia.
Naam, naam. Ndio, ndio. Naam.
Inawezekana mimi niliongea nikidhani ni nukta ya kawaida, niliposema kitu fulani hivi kwangu mimi ni kawaida, kumbe kwake si jambo zuri.
Naam. Kumbe ikawa kwake sio jambo zuri.
Kwa hivyo kupima maneno, kuweka kichungi na kubalance kweli muhimu.
Naam. Naam. Ni kama mfano tuchukulie tu katika nchi za Kiarabu Maulana, kuna neno moja lakini kwa nchi moja ni tusi, kwa nchi nyingine ni kawaida.
Umeona?
Mathalan utapata kuna nchi ambayo kwamba wanasema kuna watu wanasema galb na kuna watu wanasema kalb. Qalb yani ni moyo, sio? Lakini kuna nchi nyingine watu wanasema au hiyo kalbi hiyo. Kuna wengine kalbu kwao inamaanisha ni mbwa, lakini kuna galbu, ukisema galbu kwa ga, nchi nyingine wanasema ni nini? Ni moyo. Unaona? Sasa ni kwa hisia tofauti. Kwa hivyo wakati ambapo kwamba tunajaribu kutamka, tuwe ni wenye kuwa makini zaidi.
Naam. Sahihi.
Turudi kwa zile nukta ambazo kwamba tulisimama wiki jana, ambayo kwamba Maulana tuliona ni nukta 10 na, lakini sasa katika kuhakiki Maulana imefika nukta 21 ambazo kwamba inshallah tutakuwa ni wenye kuzipitia. Tuanze na nukta kwa ajili tulimfika nukta ya 7, leo inshallah tutaanza nukta ya 8.
Ya nane.
Naam. Nukta ya 8, mtu yule ambaye kwamba anaishi katika jamii ni lazima pia awe ni mwenye kujua zile masala ya madogo madogo ambazo kwamba zinahusiana na ile jamii. Kuna yale masala makubwa makubwa ambayo kwamba yanahusiana na jamii, lakini kuna zile juziyat, zile ndogo ndogo ambazo kwamba zinahusiana na ile jamii yake.
Inahusiana na jamii. Naam.
Mathalan katika swala nafikiri wiki jana tulichukua huo mfano, lakini tukichukua mfano tena itaeleweka katika nukta hii. Mathalan wakati ambao kwamba mtu anapotaka kuoa atafanya nini ili aoe? Hii ni masala juz'i ambayo kwamba iko katika ile jamii. Atafanyaje? Ataanza wapi? Atakuwa ni mwenye kufanya nini kabla ya kuoa?
Ni process zipi?
Process zipi ambazo kwamba naam.
Mikakati gani?
Mikakati gani ambazo kwamba atakuwa ni mwenye kuzifanya? Mathalan masala ya ununuaji wa ardhi, vitu kama hivyo, ni lazima awe ni mwenye kutambua hizi masala za juz'iyat, kwa kumaanisha kwamba Maulana asibaki tu kwamba aseme mimi natoka katika mujtama huu Wakati amebaki tu ndwee, yani amebaki tu hivyo, hafanyi kitu, hajielewi, hiyo itakuwa ni mtu ambaye kwamba anapatikana katika ile jamii, lakini atakuwa yuko ni maiti ambaye kwamba anaishi baina ya watu ambao kwamba wako hai.
Hafanyi kitu. Aha.
Kwa hivyo lazima ajue haya masala juziyat.
Sahihi.
Nukta ya tisa ambaye kwamba pia ni muhimu sana ni adamu takayuf bitakayufatin salbiya, yani kuto takayaf, yani kuto Maulana, tunaweza kuja na mfano wa nini alafu tukuje katika kuelezea.
Mashallah.
Kuna wakati mwingine tunajua inaitwaje kinyonga. Kinyonga wakati ambayo kwamba yuko katika majani, huwa anajibadilisha na kuwa rangi ya majani, si ndio? Majani kibichi. Wakati mwingine akiwa katika kitu ambacho kwamba ni rangi, mfano rangi ya yellow, anakuwa ni rangi ya manjano.
Naam.
Yani popote atakapokuwa anakuwa na rangi ya ile sehemu. Sasa hiyo ya mfano ya huyo ambaye kwamba anaitwa kinyonga tuishikilie hapo hapo.
Naam.
Sasa hii ni kwamba asiwe atakubali zile sera chafu ziwe ni zenye kumbeba yeye, ambaye kwamba ni sera ambazo kwamba ziko nje ya sako ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala.
Wakati mwingine atakuwa yuko katika society ambayo kwamba ile society sera yake ni hii. Mathalan sera yake ni maasiya, sera yake ni kwenda kinyume na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Sasa hafai yeye kubebwa na ile sera chafu ya ile jamii. Hafai kutakayaf, hafai kubadilika na kukubali ile sera chafu ambayo kwamba iko katika ile jamii. Naam,
Yani,
naam, tafadhali.
environment sio ni sababu ya kubadilika kwake.
Naam, yeye kubadilika kwake.
Ajitahidi iwezekanavyo abaki kwa njia ambayo inafaa pasina kuathirika na kilichopo kwenye environment.
Naam. Naam. Ni kweli kabisa. Na miongoni mwa vitu ambavyo kwamba huwa vinaathiri sana Maulana, tukiingia ndani zaidi, ni kwamba kuna wakati ambao kwamba huyu huyu ambaye kwamba anaishi katika hiyo environment ambaye kwamba imekuwa ni yenye kuathirika na iko na sera chafu, yeye mwenyewe pia huwa anajisahau.
Naam.
Sasa anaathirika na hiyo environment, hiyo ni ya kwanza. Lakini wakati mwingine haishi katika hiyo environment, lakini kuna vitu ambavyo kwamba vinafanyika katika hii environment pasina kumfikia na anaathirika nayo, ambaye kwamba miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vinaathiri sana ni ile imitation, yani ile kuiga.
Naam. Anaathirika navyo.
Anaona mtu fulani yuko hivi, anaona watu fulani wako hivi, kwa hivyo yeye anaanza kuiga, pengine katika kupitia matelevisheni, pengine katika kupitia maintaneti, pengine katika kupitia vitu kama hivyo. Sasa anaanza kuiga na maisha yake anakuwa ni mwenye kuishi hivyo. Kwa hivyo pia anaanza kuathirika na kuwa na sera chafu yeye mwenyewe, lakini kupitia hivyo, yani mujtama ambaye kwamba haishi naye.
Aha.
Naam, naam. Ambaye kwamba ni hatari sana Maulana. Inshallah hizi nukta tutakuwa ni wenye kueleza, itakuja baadaye kwa urefu zaidi. Saizi Maulana tutaingia katika nukta ya 10. Nukta ya 10 ambayo kwamba tumekuwa ni wenye kunini, ayataathara nas, ambaye kwamba ni nukta muhimu sana. Wale ile jamii ambayo kwamba anaishi nayo wawe ni wenye kuathirika naye, si yeye aathirike na ile jamii.
The opposite.
Nukta ni opposite. Naam, yeye kama Muislamu, ile jamii wawe ni wenye kuathirika, wale ambao kwamba wanaishi naye wawe ni wenye kuathirika naye, yani katika tabia zake, katika mwenendo wake, katika akhlaqi yake, katika maongezi yake, kila kitu wawe ni wenye kuathirika naye. Yani yeye asiwe ni mwenye kuathirika, lakini yeye awe ni mwenye kuathiri ile jamii.
Aha. Kuna umenikumbusha hapo katika mazungumzo fulani, kuna bwana aliwahi uliza swali, ilikuwa nafikiri ni mazungumzo ni kama hayo, na alikuwa mzungumzaji mwenyewe ni katika hawa professionals wa masala ya kijamii, wale wanaitwa mushawir kama advisors, yani social advisor alikuwa akasema kwamba ni vizuri unapokwenda kutaka kubadilisha kaumu fulani, kwa mfano vijana wa mtaani ni wanafanya mambo ambayo kwa mfano wavuta bangi, wanafanya vitu visivyofaa, uende kuwabadilisha, inabidi ujitahidi wewe uende kwa msimamo wako uwaeleze, utumie mbinu ya kuongea nao.
Naam Maulana. Ndio. Naam. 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 Mhm. Naam. Ndio. Naam, naam. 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 Ya kuongea nao. Naam.
Jamaa mwingine katika wanafunzi tuliokuwa nao kwenye ile class akauliza yeye, anasema lakini kule kwetu kuna uslubu huwa tunautumia ambao ni mzuri, ile kwamba kwa mfano kule kwetu kuna wanaita gati ama miraa au mirungi, wala mirungi.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Ehe. Naam, naam. Ehe. Naam.
Anakwenda anakaa nao wale vijana, anajita kwa sababu anasema kadri unavyojiweka kwamba wewe sio kama wao, ni ngumu kuwafanya nini, kuwakinaisha waweze kusikia maneno yako.
Naam. Naam. Kuathiri. Naam. Naam.
Kwa hivyo mbinu ambayo mimi naona ni nzuri au ambayo si hutumia, tunatoka kwa sababu tumetoka labda tumesoma elimu kiwango fulani, tunafika pale mtaani huwa tunakaa nao hata kama hatutakula, lakini tunafanya nini?
Ndio. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Tunakaa nao 1 hour, 2 hours, 30 minutes, piga piga story na wahisi wewe ni miongoni mwao.
Tunakaa nao. Naam. Mhm. Mhm. Naam, naam.
Alafu kupitia hapo tunawabadilisha.
Naam.
Akawa anamuuliza yule mwalimu, vipi, hii ni mbinu sahihi?
Mhm. Naam.
Cha kuchanganya mwalimu, cha kushangaza kwamba mwalimu alimwambia la, sio mbinu sahihi.
Naam. Naam. Mhm.
Siku ya kwanza utakaa nao,
Naam. Ni kweli?
warushie kaneno kaneno.
Naam.
Wiki ya kwanza utakaa nao polepole, kama ulikuwa ni mtu ukija ukivaa mavazi fulani utabadilisha, utasema lakini kifika pale niko tofauti kidogo, acha leo nipige ka t-shirt tu na kajinsi.
Mhm. Ni kweli, ni kweli. Mhm. Naam.
Anasema wiki ya pili, wiki ya tatu utajipata umeanza kuonja mti mmoja mmoja.
Ni kweli.
Kabla ushangae unajipata ufanye wamekubeba.
Wewe unajipata umebebwa.
Anasema kwa sababu ni environment itakuathiri.
Naam. Ni kweli.
Sasa anasema mbinu bora tu ni wajue kuanzia mwanzo wewe ni hivi, lakini unapendekeza ikiwa ni hivi itakuwa bora.
Wewe ni hivi na ni kweli kabisa.
Yaani wewe unawaambia mimi si usitumie judgmental rule kwamba eti sasa mimi ni msafi, mimi sifanyi hizi vitu, hebu acheni bana, hii ni kitu gani, unakula nini?
Naam. Mm. Naam. Ni kweli. Naam. Mm. Naam. Mm.
Anasema wafate kwa uslubu wao, kwa matumizi wanayoyafanya na nini, waambie naona si vibaya, ndio ni kijana, hata labda unaweza weka hata mifano, mimi penye nchai kuwa kijana, lakini naona hii haitatupeleka pale, hebu tutafuteni mbinu.
Ni kweli. Naam. Naam. Mhm. Naam.
Lakini si ati uende kukaa nao ati ujifanye kama ni ule, kwa mfano kama wanakula kilo 5 5, wewe unaonja mti mmoja ili urushe neno lako.
Na wewe unaanza pole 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 pole.
Anasema ndani ya mwezi utakupata wewe ni mtafuna marungi.
Naam, naam. Mm. Utajipata huko pamoja. Ambaye kwamba Maulana katika kuongeza ni kwamba huo huo uslub imemeza wengi. Wengi sana wameingia katika huo mtego.
Ulikuwa unaenda kutaka kuwabadilisha,
Kabisa, wakajipata wako naam, naam.
umejipata mmebadilika pamoja.
Imebeba watu wengi na wengi wamedhurika katika uslubu. Afadhali tu mtu kuanzia mwanzo aseme kwamba mimi haya maswala mimi simo, na kama simo mjue tu hivyo tu yani.
Yani mama, hizi vitu mimi si issue zangu, siko kwenye hii issue kabisa.
Mm. Kabisa. Naam, naam.
Lakini napendekeza tu kama vijana wenzangu tuangalieni hivi.
Naam. Naam. Na in fact katika kusema hivyo kwa njia moja au nyingine inaweza athiri wengi. Kwa ajili wa vijana wenyewe watajiuliza, ikiwa huyu bwana amekataa kutumia hivi vitu na hivi vitu iko hivi na hivi na hivi na hivi, na huyu ameweza pengine hata katika hao alikuwa anataka kuwa kama wewe, lakini sasa anashindwa vipi atakuwa kama wewe?
Naam. Naam.
Lakini sasa wewe ukiwa ndo role model, sasa hapo ndo maana ya role model ina nini? Ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye tunaona alitumwa kwa kaumu ngumu, Maulana. Alitumwa kwa kaumu yani nzito na
Aliishi na watu ambao walikuwa
ndio
wanafanya mambo mabaya, mafasiki na nini, na hakujitenga nao.
mambo machafu Sheikh. Naam, naam. Watu ambao na hakujitenga nao, lakini waliathirika naye.
Waliathirika naye.
Waliathirika naye kwa ajili ya hakukubali kufanya kitu ambacho hebu niambie Maulana, saizi tufanye tufikirie, yani tuweke katika nini, tu assume kwamba Nabii Ibrahim wakati wake watu walikuwa wanaabudu nini? Sanamu. Angeenda katika ile nini ambayo kwamba walikuwa wanaabudu sanamu, akiti nao, aabudu nao, angekuwa ni miongoni mwao. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu watakuwa miongoni mwao.
Fahuwa minhum. Anakuwa miongoni mwao. Sheikh Ahmad, naomba ruhusa tuende mapumziko kidogo, alafu tunarudi muda si mrefu.
Naam. Naam.
Ndugu mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi ili tuweze kurudi kwenye mada hii ambayo nahisi ni muhimu sana.
Inshallah, inshallah. Naam.
Tusikae mbali ili tuweze kupata manufaa zaidi.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا. ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا، فارتجي دوما رضا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
ربنا الحي الرقيب يقبل العبد المنيب، فهو رحمن مجيب للدعاء ومن دعاه. ربنا الحي الرقيب يقبل العبد المنيب، فهو رحمن مجيب للدعاء ومن دعاه. ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا. ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود.
Assalamu alaikum warahmatullah. Karibu tena ndugu mtazamaji kwenye sehemu ya pili, awamu ya pili ya kipindi chetu kinachokwenda kwa mada kujenga utu wako, kujenga shakhsia yako. Mada muhimu sana, na muda si mrefu tumekuwa naye Sheikh Ahmad Haj kwenye awamu ya kwanza akituelezea jinsi vipi sisi tunafaa tuingiliane na watu, tuchukue steps za kuweza kufanya maingiliano na watu, ikiwemo hali ya kuweza kuwa wewe ni miongoni mwa kiungo cha jamii, lakini uwe kutokana na tabia yako nzuri, mwenendo wako mzuri, uwe unawaathiri wale wanajamii unaoishi nao, na isiwe kinyume chake kwamba umeingia kwenye jamii unaathirika na vitendo vyao, ulikuwa huna tabia kama hizo, lakini kwa sababu jamii iko na hizo tabia, wewe pia ukazichukua, akisema kwamba ile system ya kwanza ndo system inayofaa, au sivyo Sheikh Ahmad?
Naam. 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 Naam, asante.
Karibu tena kwenye sehemu ya pili, part 2.
Shukran tena sana Maulana. Shukran tena sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi inshallah, inshallah.
Naam, sote kwa pamoja inshallah. Naam
Kuna hadithi tungependa kuitaja na kuininia ambayo kwamba iko katika kitabu ambacho kwamba kinaitwa Majmu'atu Warram.
kabisa.
Majmu'atu Warram. Warram alikuwa ni nini? Alikuwa ni Warram, naam.
Majmuatu Warram.
Ambaye kwamba kitabu hiki ni miongoni mwa vitabu ambavyo kwamba ni vikubwa ambavyo kwamba vinabeba masala mengi za tabia na akhlaq na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Amepokea ambaye kwamba inajulikana pia, unaweza tafuta kwa wale ambao kwamba wanaweza tafuta kitabu hiki kinaitwa Tanbihul Khawatir wa Nuzhatun Nawadhir. Naam. Ambaye kwamba anasema imepokewa katika hadithi wakati ambao kwamba Imam Ali alipokuwa na anafariki, yani alipokuwa katika hali ya ihtidhar. Ihtidhar ni ile wakati ambao kwamba mtu ndo roho yake na inakuwa ni yenye kunini kuondoka, kukaribia kutoka.
Karibia kutoka.
Inaitwa hiyo hali inaitwa ihtidhar.
Na sio sakaratul maut.
Sio ndo wakati huo huo tu, wakati wa sakaratul maut. Naam. Sasa anasema katika wasia wake wakati ambao kwamba alikuwa yuko na watoto wake, kuna mtoto wake ambaye kwamba anaitwa Muhammad ibn al-Hanafiya. Huyu Muhammad ibn al-Hanafiya ameitwa Muhammad ibn al-Hanafiya. Hanafia ni mama ya Muhammad ambaye kwamba anaitwa Hanafia. Ameitwa mtoto Muhammad ibn Hanafia, yani mtoto wa mama yake ambaye kwamba ni Hanafia, ili kuwatofautisha na Imam Hassan na Imam Husein. Kwa ajili Imam Hassan akitajwa anajulikana Bi Fatima Zahra, Imam Husein akitajwa anajulikana kwamba ni Bi Fatima Zahra, lakini sasa ni kwa ajili ya kutofautisha mama zao.
Naam. Okay.
Alafu sasa kulikuwa kuna nani, kuna watu wadogo wao pia kina Bi Zainab na wengine. Sasa anasema ya baniya, watoto wangu, ashiru nnas, ishini na watu, jamii ambaye kwamba nyinyi mtakuwemo ndani yamo. Anasema ashiru nnasa ishratan, ishini na watu na fungamaneni na watu mfungamano ambao kwamba in ghibtum, ikiwa mtakuwa ni wenye kutoka, wenye kuwa katika ghaib, wenye kuondokea, hannu ilaikum, watakuwa ni wenye kuwatamani. Yani wakati ambao kwamba utakuwa ni mwenye kuishi, mtakuwa ni wenye kuishi na jamii hii, na mtakapoondoka, hannu ilaikum, watakuwa ni wenye kuwatamani sana tena sana. Sijui Maulana ishawahi kutokea hali hiyo kwamba inaweza kuwa kuondoka kwa njia mbili, ima mtu kutoka, yani ile kwenda kwa mji mwingine, ama kufariki.
Kabisa.
Mimi kuna siku ishawahi hivyo kwamba kuna bwana ambaye kwamba alifariki na alikuwa ni rafiki yangu sana.
Mashallah.
Na alikuwa pia ni mwalimu wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mrahamu.
Mashallah.
Nilikuwa nimempenda sana.
Amin.
Sasa ikafika pahali akawa ni mwenye kufariki.
Ah,
Maulana ilituma sana tena sana. Sijui kama Maulana ishawahi kutokea hali kama hiyo, umependa mtu fulani na ukanini.
sana. Naam. Sana sana.
Naam.
Wako kwa mfano kama nishawahi kuwa na mfano wa mwalimu wangu.
Naam, naam.
Allah pia amrehemu hivyo hivyo.
Naam.
Alikuwa ni yule mwalimu ambaye kwamba ni mwalimu lakini ni rafiki.
Naam.
Yaani ushawahi kuwa na mwalimu anakufunza darasani, unafaidika na yeye kupitia mafunzo yake, lakini pia anakupa nasaha.
Naam. Naam. Naam.
Lakini mwalimu huyo time fulani ikipata nafasi, mnakuwa na time pamoja, mnatembea mkizungumza story mawili matatu.
Naam. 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 Sasa ndio Imam,
Alikuwa na maisha mazuri sana na mwingiliano na watu.
ahsantum, ahsantum. Kwa hivyo ile mtu akiwa mwema inamaanisha katika jamii, atakapoondoka jamii huwa inamlilia sana.
Kwa hivyo ishi na watu maisha ambayo kwamba utakapotoweka, utakapokuja kuondoka, wanakutamani.
Naam. Naam. Naam, naam.
Inawezekana si kuondoka kwa kifo tu, ukawa labda umehama pia.
Ahsantum. Naam.
Wewe ulikuwa unaishi eneo hili, wewe ulikuwa ni mkazi wa Dar es Salaam, mkazi wa Zanzibar, mkazi wa Lamu, Mombasa, Nairobi.
Naam. Ndio, ndio. Naam. Naam. Ndio.
Siku ukaja ukahama ile town, ukaenda town nyingine, ukaenda Kigoma, ni wapi, ni Dodoma.
Naam.
Unaona?
Naam.
Wale watu wa pale wakakumbuka, bwana fulani alikuwa mzuri bwana, hayupo tena.
Alikuwa mtu mzuri sana tena sana.
Siku hizi nasikia ameondoka, amehama, au la amefariki kwa mfano.
Naam.
Hannu ilaikum.
Na sio kinyume chake. Yaani kwamba mnaishi na watu vibaya.
Watu wanashukuru.
Utakapopotea, utakapofariki bana, watu wanasema alhamdulillah.
Wanasema aise.
Huyu bwana tumestarehe sana, takhalasna.
Takhallasna an sharrihi.
Iko wakati mmoja Sheikh, kuna bwana alifariki, yani alikuwa mwovu sana, anasumbua watu nini na nini, vitu kama hivyo. Na hii pia ina njia ya maswali kwamba kuna wale waizi ambao kwamba wako mitaani wanaibia watu, wanapigwa, wanachomwa, alafu sasa sijui vipi wanazikwa, serikali ndio inawazika watu kama hawa. Sasa iko wakati mmoja bwana alikuwa anasumbua watu sana Maulana, yeye hakupigwa, lakini watu walijua kwamba huyu ni mwizi.
Hakupigwa.
Naam, huyu ni mwizi. Imetokea majuzi tu pale fulani, imetokea tu majuzi, watu walijua kwamba huyu bwana ni mwizi, akhlaki yake ndio hii, lakini hatuwezi mpiga, hatuwezi muua, hatuwezi mfanya nini, tumwachane naye.
Aise.
Bwana alienda anaruka huko, anaruka kule, anaichukua anaichukua kule. Sasa unajua Sheikh, na wizi kwa wale ambao kwamba wanatufuatilia, wizi haifikishi mtu kokote kule na haifaidishi mtu na haimfikishi mtu yani kama ni pepo ujue kwamba ndo basi, kama ni malaika ndo ujue wako mbali na wewe.
Naam. Ndio basi.
Sasa huyu bwana Maulana alikuwa anaibia kila mtu nini na nini. Sasa watu wakamjua huyu bwana yuko hivi. Sheikh wakati alipofariki
Watu walifurahi.
wakati walimzika Sheikh, lakini sasa ilikuwa ni vituko. Kila mtu anakuja na grudge yake.
Kila mtu anakuja na grudge yake. Huyu bwana anakuja anapiga nini sanduki yake, wanapiga nini, naam, lazima watu waheshimu nini na nini, lakini ni kwamba watu wanataka kutakhalas na mtu kama huyo.
Ai, ai, ai.
Kwa hivyo ndio maana anasema Imam kwamba ya baniya, anasema enye watoto wangu, innal quluba, hakika nyoyo hizi, nyoyo ambazo kwamba zipo, nyoyo zetu hizi ni kama nini? Junudun mujannada, ni kama majeshi au maaskari ambao kwamba wamekusanyika pahali moja, ni kama majeshi yaliyokusanyika sehemu moja. Anasema tatalahadhu bilmawadda, zinatizamana hayo hizi mioyo wakati ambao kwamba majeshi wako sehemu moja, huwa wanatizamana kwa mahaba na nini. Sasa ndo anasema hakika hizi mioyo huwa zinatizamana kwa mahaba na kwa upendo.
Mashaallah.
Kisha anaendelea Imam, watatanaja biha, na pia yanaongea kwa mapenzi. Yaani kuna wakati Maulana unaweza keti na mwenzako yani kuna mtu ukikutana naye unahisi kwamba huyu mtu ndo the right person mikuwa naye, unaona, unafurahia kuwa naye, unafurahia kuwa karibu naye, unafurahia yani wewe mwenyewe tu mpaka unaweza open up.
Unafurahia kuwa naye.
Yani ni ndo mara ya kwanza, ndo wakati, ndo muda wa kwanza, ndo dakika ya kwanza ukajipata kwamba umejifungua naye, yani unamwambia siri zako wakati ambao kwamba hujawahi ishi naye mwanzoni, lakini kumbe kuna mawasiliano ya kiroho. Lakini kuna wakati ambao kwamba Maulana unaweza kukutana na mtu ukaona huyu si mtu right, sio the right person kumwambia mambo yangu, yani na roho yako kabisa Maulana na inakuwa ni yenye kukataa, unaona.
Huyu nikimkwepa ni bora.
Sasa ndio maana Imam anasema kwamba roho hizi huwa zinaangaliana kwa mapenzi.
Naam.
Kwa hivyo anasema hivyo hivyo katika hasira, yani katika hasira, wakadhalika fil bughd, wakadhalika hiya fil bughd, na hivyo hivyo roho huwa zinaangaliana nyakati za hasira, yani wakati ambao kwamba kuna kitu iko katikati huwa zinatizamana.
Za hasira.
Sasa hizo ndo maana Imam anasema, anamalizia katika hadithi anasema, fa idha ahbabtum ar-rajula min ghairi su min ghairi sabaqin minhu ilaykum farjuhu, ikiwa basi mtapenda mtu min ghairi khairin, bila kuwa na khairi aina yoyote kutoka kwake. Ikiwa tu mtapenda mtu pasina kuwa na khairi yoyote kutoka kwake, farjuhu, basi kuweni na matarajio kutoka kwake, kuweni na matarajio mazuri. Ikiwa mtajua kwamba huyo mtu aliwafanyia kitu kibaya, alikukosea, lakini basi kama kando na kwamba alikukosea, basi tarajia kwamba kuna siku moja atakufanyia mema.
Inawezekana alikukosea.
Lakini fa idha abghadhtum ar-rajula, lakini ikiwa mtakuwa ni mwenye kukasirikia mtu min ghairi su, bila kuwafanyia mabaya, bila kuwafanyia maovu ambaye kwamba ilitangulia mwanzoni, fahdharu, basi kuweni ni wenye kutahadhari.
Makini naye.
Na ndio ile kauli ya Imam Ali, kama hatujasahau, anasema kwamba penda rafiki yako kwa kiasi fulani, huenda akakuudhi wakati mmoja, na wakasirikia adui yako kiasi fulani, huenda huyu adui yako akawa rafiki yako wakati mmoja.
Siku moja.
Naam. Nukta ya 11 Maulana ni ikhtiyaru sadiqi almunasib, yani ni kuchagua rafiki ambaye kwamba ni mnasib.
Munasib.
Ni lazima pia wakati ambao kwamba tuko katika jamii kuangalia rafiki ambaye kwamba ni munasib. Huyu rafiki yangu ambaye kwamba mimi namtaka yuko na sifa aina gani? Unaona, sio rafiki ambaye kwamba unajua ni muovu na bado tu unafuatana naye. Ni lazima uangalie rafiki ambaye kwamba mimi namchagua katika hii jamii ambaye kwamba mimi naishi ni rafiki na gani? Je, ni rafiki ambaye kwamba atanisukuma mimi kutenda wema? Ni rafiki ambaye kwamba atanipoteza mimi? Ni rafiki ambaye kwamba ataniweka mbali na watu wangu, ataniweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama Rafiki aina hiyo, na tunahusia sana majenzi ambayo kwamba wanatusikiza, ni vizuri zaidi Maulana wachague marafiki ambao kwamba ni munasib. Hata afadhali kama hakuna rafiki, basi afadhali wewe ukuwe rafiki ya nafsi yako. Kwa ajili nafsi
Ni bora kubaki bila rafiki, baki peke yako.
bora ubaki tu peke yako, ambazo kwamba hizi nukta zote Maulana ambazo kwamba tunazitaja zitakuja baadaye na hadithi na aya. Kila nukta ambayo kwamba tunazitaja tutakuja baadaye kuzisherehesha vizuri na hadithi na aya na vipi mtu atakuwa ni mwenye kuzifata. Kwa hivyo kuchagua rafiki ni kitu muhimu sana. Sisi tunaona leo vijana wengi wanaisha kwa ajili ya marafiki. Tunaona vijana wengi sana wanafungwa kwa ajili ya marafiki.
Ya marafiki.
Tunaona vijana wengi sana wanatupwa mitaani kwa ajili ya marafiki. Vijana wengi wanauawa kwa ajili ya marafiki.
Nasema asilimia kubwa ya mtu ambaye kwamba watu ambao walikuja wakaharibika baadaye na wakapoteza mwelekeo imetokana na marafiki zaidi.
Naam. Ndio, ndio. Naam. Na marafiki zake.
Ndio kuna malezi, lakini sana sana wazazi wanajitahidi, wanaweza kuwa wanafanya makosa hapa na pale, lakini misingi ile ya kwanza ya kipi kinafaa kufanyika wanajitahidi.
Naam. Naam. Ndio. Naam, naam. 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 Naam.
Anapokuja mtu akaingia sasa kwenye level ya kuwa na marafiki, ya kuwa na mwingiliano na watu wasiokuwa watu ambao kwamba hajakuwa nao, hajalelewa nao, bas anaanza kuchukua tabia moja mbili tatu, mpaka mzazi kuna time anakuja anakutana na mtoto wake, anajiuliza
Naam. Naam. Ndio. Naam. Kabisa. Naam. Huu ni ule mtoto wangu.
ni mtoto wangu kweli amefanya? Hata anaweza pigiwa simu akaambiwa, kijana wako amepatikana huku mtaani na kitu fulani, mwizi labda au sababu yoyote, mpaka atauliza, sidhani kama kijana wangu anaweza fanya hivi.
Naam. Ni kweli? Naam. Ni kweli? Naam. Naam, naam.
Ni kwa sababu amekaa mbali kwanza na wazazi na ameshikana na marafiki ama na kikundi ambacho kimemvuta kwenye ile tabia ambayo haikuwa ni tabia aliyolelewa nayo, aliyokuzwa nayo.
Naam. Ni kweli, ni kweli. Naam, naam. Naam. Ndio, ndio.
Na inatokea.
Bali ni tabia ambayo kwamba amechukua tu kutoka kwa marafiki zake.
Na marafiki wamecheza sana part kubwa sana kubadilisha mfumo wa mtu.
Naam.
Ni kama pale ulipotuambia kwenye kipindi kilichotangulia kwamba environment, kwa sababu nafikiri rafiki hapa anakuja kuingia pia kwenye environment.
Naam, naam. Kwenye environment ni kweli.
Huyu sasa ni environment yako kwa upande wa wale wanadamu unaoishi nao, si vitu tu.
Naam. Naam, naam. Naam.
Kuna wakati ni vitu, kuna wakati ni watu.
Naam.
Sasa wale watu unaoishi nao ambao wanaingia sasa kwa unwani wa marafiki, na huwezi kosa kwa mtu, hakuna mtu kwa tabia ya mwanadamu, nature ya mwanadamu ni kwamba anataka kuwa na mtu.
Naam. Ni kweli? Naam.
Kwa hivyo haiwezi kosa mtu kuwa na rafiki.
Ni kweli kabisa, ni kweli. Hawezi kukosa kuwa na rafiki.
Na hapo ndipo wengi wanapoima achague aliye sahihi aongoke, au achague ambaye kidogo hayuko sawa, ajipate ameenda pande ambayo hakuna.
Naam. Naam. Hayuko ampoteze. Naam. Kwa ajili Maulana, katika environment, lau tutakapoangalia environment vizuri, tunaweza gawanya katika mazingira nini mbalimbali. Maneno ambayo kwamba mtu anatoa, maneno ambayo kwamba mtu anayatoa kwenda kwa mwenzake, pia hiyo tunaweza jengea kwamba ina mazingira fulani, ina nafasi fulani kwa huyu mwingine. Yani sasa yale maneno huwa yanaathiri moja kwa moja kwa Maulana. Kuna wakati ambao kwamba hii ni story tulisikia kwamba kuna watu wawili ambao kwamba
Hii sasa ni ya kweli imetokea ama hii?
sasa hii mimi nasikia tu ni story. Kuna wakati hata mimi nilisikia ni story. Kuna watu wawili Maulana ambao kwamba walikuwa ni marafiki. Sasa katika ile urafiki wao, na walikuwa wamevuta vitu ambavyo kwamba tunavijua sisi.
We.
Walikuwa wamevuta hivyo vitu vikubwa vikubwa. Sasa katika kuvuta hivyo vitu vikubwa na wakaongeza na nini wanasema na zile marungi juu. Sasa yani wana nini, cha ajabu ni kwamba mmoja akataka kuvuta sigara na kibiriti ilikuwa imekwisha. Sasa akamwambia mwenzake, rafiki yake, bana, hapa sasa tunataka sigara bana, hapa tutaka nini, tutaka kibiriti bana. Ah, kwani hauna kibiriti bana? Akasema sina. Haya, wacha nende nikakutafutie. Shekhe ameenda kazunguka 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 kazunguka, akarudi kwa rafiki yake akamuuliza, uko na kibiriti bana? Amezunguka amezunguka mpaka akarudi kwa mwenzake.
Akamuuliza, bwana, uko na kibiriti? Rafiki yangu anisubiria bana, mimi wana Maulana. Sasa inamaanisha kwamba maneno.
Kwa hivyo naam, ya unanikumbusha kuna tukio lilitokea na wengine group kama hiyo hiyo.
Naam, naam,
Wao waliingia kwenye sehemu za mangwe zile ambazo watu wanakwenda wanapata kilevya, lakini ni pombe ile ya asili.
ndio, ndio, naam,
Unajua kuna pombe hizi si hizi za siku hizi, zama hizo toka wakienda zile za ndani kule kwenye vibanda chini ya miti huko, wazee, hata wazee walikuwa wanapenda sana.
Naam, naam, naam. Hiyo ni ya kweli Maulana, eh?
Hii ni ya kweli.
Aha.
Hii ni ya kweli kwa sababu wanasema ni mutawatir,
Aha.
imetoka kutoka kwa watu wengi mpaka haiwezekani ikawa ni uongo.
Asante.
Sasa jamaa bana wakapiga wakapiga pale, lakini siku hiyo ni kama mchanganyiko kidogo ulikuwa uko vizuri na ikawa nzito ikawazidi.
Uko juu zaidi.
Sasa kuna time inafika, kumbe ile inafanya macho yanapotea, yanapoteza kuona, mnakuwa hamuoni.
Naam.
Sasa jamaa wote pale wamepiga, hiyo siku sijui ilikuwa kuna nini, wakapoteza, wakaona giza.
Naam. Naam. Allahu akbar. Naam.
Wako sawa lakini hawaoni.
Naam.
Wakasema sikizeni tuwaambie, hata mkizima taa hapa leo, hata ilikuwa zinawaka, chumba kiko kawaida.
Aha.
Wanasema hata mkituzimia taa sisi tunaendelea mpaka asubuhi hapa. Kumbe si taa imezimwa, ni wao ndo hawaoni. Yeah. Ala kuli hali, kwa swala la urafiki tukilileta kwenye meza ni swala zito.
Naam. Naam. Ni swala nzito.
Kuna riwaya ya Imam Ali imenikumbusha, huenda labda utakuja uieleze baadaye kwenye mazungumzo yako.
Ndio, ndio. Naam, naam, naam.
Anasema arini sadiqak aqulu laka man ant, nionyeshe rafiki yako ni nani, nikueleze wewe ni nani, nikuambie wewe ni nani.
Naam. Naam. Man anta? Naam. Wewe ni nani?
Anakusudia kwamba kioo chako cha mtu yoyote ni yule aliye karibu yake.
Naam. Ndio. Ni kweli.
Yale matendo aliona uongo, usiseme mimi natembea naye tu yule kijana, lakini hata hakuna lolote.
Naam. Naam. Naam.
Ndio ni mvutaji bangi, lakini jamaa fresh, ni mimi hutembea tuna.
Ni kweli, ni kweli.
Akiwa ni mvutaji bangi, akiwa ana tabia kadha wa kadha na ni rafiki yako, basi wewe pia ni mvutaji bangi.
Naam. Naam. Ni kweli.
Huenda labda wewe unajificha ama unavuta kidogo, lakini wewe pia ni mvutaji bangi.
Naam, naam.
Akiwa ni mwenye tabia nzuri, ni kupenda elimu, msomi na nini, basi kwa njia fulani hata wewe utaathirika, utakuwa ni msomi.
Ni kweli, ni kweli. Ni hivyo hivyo Mola, ni kweli.
Kwa hivyo rafiki yako ni kioo cha shakhsia yako.
Naam. Kwa hivyo tunahusia vijana wetu wajaribu sana kuangalia rafiki munasib ambaye kwamba urafiki atamtoa na kumshika mkono katika giza na amweke katika mwangaza ambaye kwamba inafaa.
Kabisa.
Maulana, nukta nyingine ambaye kwamba ni nukta ya 12 ni wakati ambao kwamba uko katika jamii, ni muhimu sana kuchukua alqararatu munasiba, yani kuchukua uamuzi ambazo kwamba ni sahihi, na hizo uamuzi sitoke kwa mtu mwingine, bali itoke kwako wewe mwenyewe. Na hapa sana sana ndo tunapata watu wengi sana wana fail katika uchukuaji wa uamuzi. Utapata kwamba uamuzi ambao kwamba wanachukua ni ya watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu pengine ye mwenyewe hana uamuzi, pengine kwa ajili ye mwenyewe hana mwelekeo wa nini, lakini uamuzi wako binafsi ni muhimu sana katika jamii.
Muhimu.
Maulana, ni kwamba ukiangalia saizi katika nyumba nyingi zinavunjika, ima kutoka kwa wanawake wenyewe ama kutoka kwa wanaume wenyewe, kwa ajili ya kuchukuliwa na uamuzi na watu wengine.
Wengine.
Huyu mke wako ni mbaya, na yeye atapikika apikike apikike, arudi na hasira, kuanzia kesho mimi sikutaki hapa, nenda zako. Mke hivyo hivyo, huyu mume wako ni mbaya, apikike apikike, naye nini atoke nyumbani kwake. Kumbe ni kutokuwa na uamuzi sahihi ambayo kwamba inakuwa ni yenye kufaa. Kwa hivyo tunahusia vijana wetu wakati ambao kwamba wanaishi katika hii maisha, wawe ni wenye kuchunga sana uamuzi wao.
Naam.
Naam.
Asante sana Sheikh Ahmad, tunamwomba Allah aweze kuwapa nafasi na fursa na elimu zaidi ili tuweze kunufaika kutoka kwenu inshallah katika siku zijazo.
Naam, naam. Inshallah. Inshallah, shukran. Naam. Naam. Naam.
Hata hivyo, shukran sana kwa mada ya leo.
Inshallah. Naam.
Ndugu mtazamaji, hapo ndipo tumefikia hatima ya kipindi hiki chetu kwa siku ya leo. Inshallah Allah atakapotupatia fursa nyingine tena, tutaungana na wewe katika section na vipindi vijavyo kuweza kuijadili kwa undani zaidi mada hii ya kuijenga shakhsia yako. Lakini hata hivyo, ni matumaini yetu kwamba umeweza kunufaika Na kupata faida kutokana na kile ambacho kwamba kimeandaliwa na kimezungumzwa. Nasi pia tunashukuru kwa kuweza kuchukua nafasi na kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kutoka kwangu Husein Marvino, na kwa niaba ya Sheikh Ahmad Haj, hatuna la ziada ila kuaga. Fi amanillah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.